Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Leo tunahamasishwa kuhusu maradhi ya figo ili tuwe na tahadhari. Awali tumeambiwa figo ni nini, zinafanya kazi gani, ni wakati gani ambapo zinaanza kufeli, ni vitu gani ambavyo vinaweza kuchangia katika kufeli kwa figo. Na labda nirudi na hilo. Je, mitindo yetu ya kila siku, kuna kitu ambacho labda tunabadilisha au tunafanya katika maisha yetu ya kila siku ambayo yanahatarisha figo?
Hiyo ni jambo nzuri. Kuna mambo mengi sana yamebadilika katika mitindo yetu. Kama kwa mafuta yenye tunatumia, unapaka kwenye ngozi, inachukuliwa. Nilisema pale awali ya kwamba kazi ya figo ni kuosha damu.
Naam.
Sasa itabeba ile uchafu, ikijaribu kwenda kuosha ndio sasa itakuwa imeathirika yenyewe, sababu zimefika pale kwenye hiyo sehemu ya figo. Vyakula tofauti pia zenye zimejaa preservative zinaongezea ugonjwa wa figo. Lingine lenye limeonekana ya kwamba linaleta kuharibika kwa figo pia obesity ama kuwa na uzito mwingi. Kwa hivyo lifestyle diseases ama ugonjwa wa figo sana sana hutaupata ukiwa mwanzo wa hii barabara. Figo zitaletewa tabu na jambo lingine. Sana sana nimesema diabetes, na kuna watu wengine aina fulani ya diabetes yenye inapatikana kwa watu wenye wako na uzito mwingi ama watu wenye wako na mawazo mengi mpaka pressure imeenda juu. Kwa hivyo yale mambo tunafanya sisi wenyewe italeta ugonjwa mmoja, na hii ugonjwa huu katika njia nyingine italeta shida za figo.
Ningependa utufafanulie hapo zaidi. Hapo umetuambia kwamba mafuta tunayotumia, mafuta tunayojipaka, na vyakula ambavyo tunakula labda vina kemikali nyingi. Tutolee mifano tu, si lazima utaje kampuni, lakini unaweza kututolea mifano. Mafuta ya kupika ni mafuta gani kwa mfano ambayo yanaweza kuhatarisha? Mafuta tunayopaka, mafuta yaliyo na nini kwa mfano? Labda utufafanulie hayo zaidi.
Kabla nifike hapo, kuna jambo sijalitaja kama madawa yenye tunasema unajinunulia mwenyewe over the counter. Sana sana kwa maumivu. Umefanya kazi kwa nguvu, badala ya kupumzika unasema niende uniletee na dawa fulani nimeze. Kati ya hizo painkillers kuna baadhi yazo zenye zimeonekana kama ukitumia bila kuwa ushauri wa daktari, unanunua tu ukipata unanunua, pia hayo yameonekana kuleta shida ya figo. Mafuta na maanisha sio mafuta peke yake, ni chakula zenye zinafanya tuongeze uzito kwa haraka. Na hii ni chakula zile tunaita processed kuliko zile traditional types of foods zenye tulikuwa nazo, ama chakula zenye ziko na sukari kwa haraka, zimejaza sukari kwa haraka, ama zimesiagwa mpaka zinachukuliwa na mwili haraka. Ikichukuliwa na mwili haraka, badala ya kupotezwa inakuwa stored. Sasa hivyo ndivyo mtu anapata unene. Ukipata huo unene unene wenyewe umeonekana unaleta shida za figo, ama unene wenyewe ulete diabetes, nayo diabetes ilete figo.
Nikurudishe nyuma kidogo, wakati sasa imefika tunasema kwamba figo yako imefeli. Nini haswa kimeifanyikia? Nini haswa hakifanyiki vile ambavyo kinastahili? Tueleze zaidi ndio tujue kufeli huku ni nini haswa.
Figo ina kichungi, ni kama kichungi kenye pande moja inapita damu. Tuache nianze na kusema damu ya binadamu, akuota ama robo ya damu katika dakika moja lazima ipite kwa figo.
Naam.
Ndio kama umekula kitu chochote kile, figo uiulizwe hapa iko tabu ama tupite tu. Inasema hapa iko tabu. Sasa itapita kwa kichungi, imwagike pande nyingine ikiwa maji, iende ikiwa mkojo. Hiyo ndivyo figo huwa inafanya kazi. Sasa hiki kichungi saa zingine huwa kinapata mashimo manene manene na yanaanza kupitisha vitu zenye haitakikani kupitisha kama proteins. Ndio maana yake tunasema hiyo test inaitwa urinalysis. Wakipata tu protein ama proteins ama blood, ndio wanaanza kufikiria kuna kitu kinaathiri figo. Hata kama haijaharibika kabisa, kuna kitu kinaiathiri, na hiyo ndio umuhimu wa hii check up. Sasa ikipita hivyo itaenda hivi i contract ama ziwe ndogo. Kama zilikuwa kubwa ziwe ndogo na hazitapitisha kitu tena na zinafunga kabisa. Na kwa hayo utajuaje figo zako zimeharibika? Ya kwanza tulisema kazi ya figo ni kutoa mkojo na kwa hivyo kufanya balance ya yale maji yote ama vinywaji zote umetumia. Kwa hivyo kama haitoki utaona nini? Utapata uvimbe wa mwili wote, sana sana kwenye macho, miguu kiketi hivi ina sababu maji inapenda kuoccupy the lowest part ya mwili, utapata miguu zinafura sana sana, itakuwa ni kufura. Na hii ni kutoka stage 4, stage 5. Tulisema stage 1, 2 and 3 ni silent. Hata ikipatikana uko na ugonjwa wa figo itakuwa incidental, ni ile tu, labda umeenda kwa medical check up. Ya pili, uchafu pia haitoki.
Huyu mtu ile uchafu alikula jana, wiki jana, yote iko kwa mwili. Itaonekanaje? Ukiangalia kwenye ngozi inapinduka rangi. Inaanza kupata dullness ama darkness. Kama mtu alikuwa mweupe, watu wanaanza kuona tu kwa ngozi kuna kitu inaendelea hata kama hawajui ni nini. Haya maji pia yakiwa mengi kwa mwili itaingia kwa kifua. Mtu akitembea tu kidogo anakohoa. Akijaribu kufanya kazi zake za kawaida anasikia uchovu wenye haelewi ni nini. Alafu sisi Waafrika ni watu wa kujikaza. Unajikaza, unafikiria labda nilifanya kazi jana, unaendelea tu. Lakini hizo ndizo zile unaweza elewa wewe ukiwa nyumbani, ati ninaona nikifura, ninapata nasikia mchovu tu, ngozi yangu nasikia imeharibika. Alafu wengine hata kwa breath, ile harufu ya mdomo unasikia imebadilika kabisa, sababu uchafu imejaa kila mahali.
Harufu.
Ikipita kiasi ngozi inajaribu kutoatoa huu uchafu, kwa hivyo utapata hapa kwa uso imeanza kumwaga kitu kama unga, sababu inajaribu kutoa ule uchafu kupitia kwa ngozi. So hayo dalili tatu utajua uko na shida ya figo.
Ngine kuongezea zaidi ya hayo, zile signs and symptoms ambazo daktari amesema, zinginezo ni kutapika, vomiting, nausea, sleep problems, kupotoka kwa usingizi, vile vile decreased mental awareness, unachanganyikiwa, vile vile itching, kujigwara, na vile vile kusikia uchungu katika kifua.
Naam. Naam. Na katika hili, je, mtu yeyote ambaye ako na diabetes na blood pressure ni lazima awe apate matatizo ya figo? Kwa sababu labda kuna wengine wanatazama wanasema ina maana kwamba nitapata maradhi ya figo.
Sio lazima, na tofauti yake ni kwamba ukipata magonjwa hayo mawili, mtazamaji wetu akituangalia anaelewa ya kwamba daktari wake alimwambia lazima awe akienda kliniki kwa muda fulani, awe akienda kupimwa na afuate maagizo ya madawa yenye ameandikiwa, ndio a control pressure. Kama ni sukari, a control sukari, sababu ni katika hiyo hali ya kuwa na sukari mingi muda mrefu ndio inaleta changes. Lakini kama iko control, watu wengine hata wameishi bila kupata matatizo ya figo. Kwa hivyo tunasema magonjwa yote yenye umeelezewa na daktari ufuate maagizo, na sana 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 ya pressure na diabetes lazima ufuate maagizo.
Naam, Gilbert, naam.
Kuongezea zaidi ya hayo, kuna wale watu huenda wakapatwa na kidney failure. Wengi wao ni wavutaji sigara. Kama unavuta sigara, kuna chances ya mwisho ukienda kuzeeka ya kuwa na kidney failure. Na vile vile pia hereditary genes, inasemekana Waafrika na watu ambao ni wa asili ya Kihindi wana high probability ya kupata ugonjwa wa figo. Mwisho, historia ya familia, family history, kama babu yako, wazazi wako na hiyo familia yenu wamekuwa na historia ya kuwa na ugonjwa wa figo, ni muhimu uweze kufanyiwa utafiti, manake huenda saa zingine inakuja through the family history.
Na ni vizuri umetaja hilo kwa sababu nilitaka kuuliza awali kama mtu anaweza kurithi kutoka kwa familia, na endapo mamangu au ndugu yangu alikuwa nayo lazima nipate. Kwa hivyo ni kitu ambacho mtu anaweza kurithi kutoka kwa familia.
Yeah.
Na Gilbert, ndio mtu aweze kufaidi, yule ambaye labda ameenda hospitalini akagunduliwa kuwa na tatizo la figo, ndio aweze kufaidi kupitia bima ya kitaifa ya NHIF, nini ambacho anahitaji?
Asante sana. Ni muhimu sana kwanza uwe mwanachama wa bima wa kitaifa ya hospitali. Na kukuwa mwanachama, siku hizi sisi tumeenda dijitali. Kupitia simu yako ya rununu unaweza bonyeza *155#. Itakuuliza lugha ambao unaifahamu, Kiswahili ama Kiingereza. Baadaye itakuuliza nambari ya kitambulisho, majina yako kamili na mwaka wa kuzaliwa. Na utakapo submit ama kutuma, utaweza pata auto registration. Vile vile unaweza kujisajili kupitia tovuti, ukuje kwa website ya NHIF, kuna auto registration ambapo utaandika nambari yako ya kitambulisho, majina yako na mwaka wa kuzaliwa, na utapata barua pepe ama reply ya kujiandikisha. Na kujiandikisha ni 500 kwa mwezi. Na mara nyingi naambia watu wanapotea kwa ajili ya kutojua jinsi Biblia inasema. Manake ukipiga hesabu ni kama shilingi 20 kwa siku. Na hiyo inakugharamia nini? Itakugharamia zile pakiti 13 ama 13 benefit packages ambazo NHIF ina administer. Ikiwamo inpatient, kulazwa kwa ward, outpatient, kutibiwa na kurudi nyumbani, Itakugharamia upasuaji surgery, na tunaposema surgery inagharamia upasuaji aina tatu. Kuna minor surgery ambapo ukilazwa katika hospitali ya level 5 and 6 tunagharamia hadi shilingi 40,000. Kuna ile major surgery, upasuaji mkuu ambapo ukilazwa katika hospitali ambayo imetambuliwa na NHIF, na tukisema hospitali ambazo zimetambulika na NHIF tunasema zaidi ya hospitali 9,000 Kenya nzima. Alafu kuna ile upasuaji mkubwa zaidi ama specialized surgery ambapo sasa tunagharamia organ transplant. Ukienda katika hospitali ya MTRH na Kenyatta ambapo NHIF imeweza kuandikisha mkataba kambambe, tunagharamia hadi 500,000 ambazo zinaweza kukusaidia kwa ajili ya matibabu ya upasuaji wa organ transplants. Na Kenya nzima hivi sasa tuna zaidi ya hospitali kama 20 ambazo zinafanya transplant. Tuko na Mediheal, Tenwek ambazo zinaendeleza maneno ya transplant. Lakini ikija kwa maneno ya kusafisha damu, kidney dialysis, tuko na zaidi ya hospitali 100 ambapo ziko katika kaunti 47 ambazo zinaeneza maneno ya dialysis. Kidogo ningetaka kuwarudisha nyuma, manake Waswahili wanasema ukiangalia nyuma ndio utakapoona mbele. The farther you look into the past, the farther you'll see into the future. Historia ya kidney transplant hapa nchini mwetu Kenya, na ningependa kuwapea heko na shukrani Kenyatta National Hospital. Mnamo mwaka 1978, 1978, Kenyatta National Hospital ambayo ndio apex institution ya healthcare hapa Kenya waliweza kufanya upasuaji wa kwanza wa liver transplantation. Lakini kutoka mwaka 1978 hadi mwaka 1988 ikawa hiyo program imesimama kwa sababu ambazo hazingeepukika. Na wakati huo tulikuta Wakenya wengi walikuwa nazuru bara Hindi kwa ajili ya upasuaji, na Wakenya walikuwa wanaenda kwa sababu ya kwamba huko India ule ambaye atakupa figo ama atadonate figo si relative yako, si dada yako ama ndugu yako. Manake Waafrika wana hii naweza sema tabu ama kuamini ya kwamba huwezi chukua figo ya ndugu yako ama dada yako. Pili, figo nchi kama bara Hindi ilikuwa kidogo inasemekana bei yake ni rahisi kwa sababu wanafanya kitu inaitwa cadaver organ harvesting. Mtu akifa ama akiamua anaweza donate figo yake kwa serikali kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Tatu, India kwa sababu ya historia ndefu ya kufanya upasuaji wa transplantation, wana uzoefu ama success rate yao ilionekana wakati huo ilikuwa inaonekana iko juu zaidi kushinda hapa kwetu. Lakini tangu mwaka 1988 KNH ilianza program ambao sasa ilikuwa regular kwa ajili ya kupasua watu kwa ajili ya transplantation. Na NHIF mwaka 2010 bodi ya NHIF iliweza kuidhinisha hii package inaitwa renal dialysis na kidney transplantation package, ambayo sasa mara ya kwanza iliweza kugharamia Wakenya ambao walikuwa na end stage kidney disease na vile vile wale ambao walihitaji transplantation. Pengine baadaye nitawaelezea kutoka mwaka 2016 ambapo tumeweza kuangalia ni watu wangapi ambao wameweza kupata matibabu na kupasuliwa. Kutoka 2016
Labda ushikilie hapo ndio turudi na hiyo. Utakuwa ukituambia ni watu wangapi wameweza kufaidi kuanzia 2016 hadi sasa. Mtazamaji, tutakuwa tukirudi muda usio mrefu na mingi zaidi tukielezwa zaidi kuhusu matibabu ya maradhi ya figo. Tutakuwa tukiangazia hilo katika awamu ya tatu ya taarifa hizi, na kusihi usiondoke.